Ukisikia kimeumana ndo kimeumana kweli. Sasa ukisikia kumekucha wakati ni usiku ndo huku sasa. Kupitia peji ya Instagram ya msanii Rayvanny, Chui ameweza kumposti msanii mwenzake wa Bongo Flava ambaye amewahi kuwa kwenye kundi naye moja la WCB, Harmonize Konde Boy, na kuandika maneno yafuatayo. Amesema, dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatumia hadi utupu wako? Anasema hadi unatuma utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha tu kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu, mimi sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Nani yani nani? Anasema yani unataka ukatembee na mwanaye wa damu, yani mwanaye wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu, wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Ndicho ambacho amekiandika. Lakini baada ya hapo akatuma na screenshots zile ambazo inaonekana walikuwa wanachati Harmonize na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Kuna hiyo ya kwanza inasema, ila najua kuna, anasema ila najua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachokihitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Nyingine nasema tutaongea ukirudi, I promise. Nikirudi utakuwa Moshi, narudi next week. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa, licha ya mimi kujitahidi. Sex is the best thing in this life, so sweet more than everything you ever had. Second one, I'm so sweet you gonna like it. Inaonekana ni video hapo yenye MB 3.9 na inaonekana imetumwa na Harmonize. Nasema it's gonna be very private, I promise, so kuniamini, so sweet. Hizo ndizo ambazo zimetumwa kwenye page ya nani huyu Rayvanny ameiandika pale, na watu sasa kuwa wanatoa ya kwao. Baba Levo pia amesema mwaga vitu kijana mshenzi sana huyu, ni official Baba Levo amesema kitu. Okamating pia yeye akaandika tu naomba nisilale leo jamani, naweza nikapitwa na jambo. Lakini mkali wenu original anasema Harmonize akijinyonga utawakoma wa Makonde Rayvanny, na watu wengine pia wakaendelea kutoa comments zao hapo, wengi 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 wengi. Wewe unazungumziaje swala hili ambalo limetokea kwa Rayvanny kuweza kumwaga naye mboga baada ya Harmonize naye kuwahi kumwandikia nani maelezo marefu sana juu ya kile ambacho alikifanya, kuonekana na video za ajabu na Paula?
Usisahau kusubscribe, like na comment pia video zetu, kwa sababu haya yote utakuwa unaendelea kuyapata hapa hapa kupitia Msela TV.